Nilisikia Kasongo anasema ati tunamtukana, ati ukisema ni mtu ya uongo. Sasa wewe ukiwa unadanganya watu unaitwa nini? Unaitwa nani? Hapa Nairobi alikuja na Sakaja akasema atalete mashini ya kutengeneza chapati milioni 1 kwa kila siku. Ni uongo si uongo? Ni muongo si muongo? Wewe Kasongo, makosa yako ndio inakufuata. Hapana lalamika sana. Wewe mwenyewe ndio ulisema utaleta machine ya kutengeneza 1 million chapatis per day. Ni uongo si uongo? Mimi niseme nikimalizia, nimeona huyu Kasongo amekasirika sana, analia kama panya imeshikwa na mtego. Na nilikuwa nimemwambia nitasukuma yeye, si nilimwambia? Nikamwambia Kasongo, wewe umekasirisha watu ya Kenya na hawalali. Hata wewe tutakasirisha wewe vile umekasirisha Wakenya. Wakenya ambaye umebomoa nyumba yao hawalali, hata wewe hutalala. Watoto hawasomi kwa sababu ya kukosa fees, hawalali, hata wewe hutalala. Si ndio? Tumsukume. Sasa unajua anataka kutoa sisi kwa issues ati atupeleke kwa matope ya matusi. Sisi hatuwezi kuja hapo Kasongo. Wewe kwanza umeingia pahali mimi nilikuwa nataka wewe. Si ndio? Si ameteremuka? Wewe ulikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, umeteremuka. Umekuwa mtu ya gossip. Ati kazi yako ni kusoma social media ya miaka 5 na kueneza gossip ile iko kwa social media. Zakayo ashuke asishuke? Sasa wewe umekuja pahali tulikuwa tunataka wewe. Sisi tutakaa kwa mambo ya issues. Na yeye unajua kwa nini amekasirika? Nimemtoa nyama kwa mdomo. Si ndio? Si alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital? Tukamuanika. Sasa anasema, sasa ndio amekasirika. Si ati kwa sababu ya masikio, hapana. Masikio tunataka akuwe kubwa, ikuwe kubwa asikize ground. Si ndio? Kasongo asikize ground, asisikize? Wewe Kasongo sikiza ground. Sasa iko program ya Nairobi Railway City ambaye inafadhiliwa na nchi ya Uingereza. Yeye alipanga na watu wanaitwa CRBC kulipisha 29 billion, na kuna wale walikuwa nataka wafanye hiyo kazi na 22 billion. Akawaweka ndege akawarudisha China, ndio hii wa China wampatie bilioni 7. Hii makasiriko yote unaona ni hii bilioni 7 tumemtoa kwa mdomo. Atolewe asitolewe? Na hiyo ndio kazi yetu Kasongo. Serikali ambayo tunataka kuunda ya DCP itafanya nini hapa Nairobi? One, kitu ya kwanza, it is to restore the dignity of the payslip. Wafanyikazi wote ya public and private sector, payslip yao imekuwa raided, wamekuwa watu ya kuhangaika na maskini. Kazi ya kwanza ni kuondoa zile taxation Kasongo ameweka ya kuumiza wafanyikazi wa serikali na wa private sector. Number 2, watu ya Nairobi, serikali yetu mpya next year itaregesha masomo ya shule ya msingi bila malipo ambaye tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Ya tatu, masomo ya day secondary school bila malipo ambaye tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, serikali ya DCP italegesha hiyo masomo ikuwe namna hiyo. Hapa Nairobi, serikali ya DCP haitakubali mtu yeyote abomolewe nyumba yake ama makao bila kupangiwa ataenda wapi. Pia nitangaze ya kwamba hakuna ubomoaji, no evictions or demolitions ever will happen in this country at night. Mambo ya giza ni mambo ya shetani na hatutakubali. Kama lazima wananchi wasonge, watafutiwe pahali ya kwenda na wasongeshwe mchana, hapana usiku. Mambo ya shule hapa Nairobi, there is congestion ya primary schools.
Watoto wanasoma mpaka watoto 120 kwa darasa moja. Serikali yetu ya DCP itaweka pesa ya kutosha ya kuweka madarasa ya orofa, watoto wasome 40 kwa kila darasa na wakuwe na nafasi ya kusoma vizuri. Pia wamama wa Nairobi, mpango wa Linda Mama tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta tutaregesha, ndio wamama wetu waweze kusaidika bila shida. Mambo ya matatu hapa Nairobi, huyu Sakaja wanapanga na Kasongo kusongesha mastage tea room huko Kaka, huko Nyamakima, ati waende huko Ruai. Nataka kusema serikali yetu mpya next year, mastage yetu ya matatu watakaa pahali wamekaa miaka yote bila kusumbuliwa. Hapa Nairobi jijini, wachuuzi hawkers watapatiwa nafasi wauze mali yao bila kusumbuliwa na askari wa kanjo. Mambo ya foreigners wale wamekuja kufanya biashara wa China na wengine wamekaribishwa, lakini wafungue factory huko industrial area, wauzie watu wetu mali, wakuje wauzie wengine. Hata tukubali foreigners wa China na wengine kuuza mali ya rejareja na kushindana na wafanyabiashara hapa jijini Nairobi. Mambo ya Nairobi River, tunataka kusema ubomoaji usimamishwe. Mimi nilikuwa nchi ya Uingereza, mto unaitwa River Thames, mahoteli ya kifahari imejengwa karibu na mto. Nyinyi Kasongo na Sakaja muache kusumbua watu ya Nairobi. Sisi tukiingia tutakuwa na mpango ya vile kutakuwa na mahoteli na nyumba zingine za biashara karibu na mto zimejengwa na teknolojia ya kisasa, ndio mto na wananchi waweze kukaa pamoja, kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alitaka. Kwa hivyo watu ya Nairobi,